Kulingana na takwimu za sensa ya Uganda iliyofanyika mwaka 2014, takriban watu milioni 1,080,000 wanaishi na ulemavu wa kutosikia. Aidha, takwimu hizo zinaonyesha kuwa asilimia 86 kati ya idadi hiyo hawawezi kusoma wala kuandika kutokana na kutopata elimu. Hii inawafanya wafungiwe nje ya fursa za ajira kutokana na kubaguliwa, hali inayofanya kuishi maisha magumu. Wakati shule nchini Uganda zikianza tena kuwakaribisha wanafunzi baada ya kufungwa kutokana na janga la COVID-19, wanaharakati wa kutetea haki za binadamu wameanza kutoa elimu ya kiufundi kwa watoto wenye ulemavu wa kutosikia. Mipango kama hii ina lengo la kuliwezesha kundi hilo la watu dhaifu kubuni kazi zao wenyewe na kuingiza kipato baada ya masomo yao, kwani mara nyingi wanabaguliwa katika utoaji wa ajira.
A deaf person is like any other person.
Mtu mwenye ulemavu wa kutokusikia ni kama tu mtu yoyote mwingine. Tofauti walionayo pekee ni kwamba hawawezi kusikia au kuzungumza, lakini wana uwezo wa kufanya mambo mengi. Unapowafundisha, wanaiga kila kitu na kufanya kwa ubora. Ninawahimiza wazazi kutowabakisha nyumbani watoto wenye ulemavu kama huu. Ni bora kuwapeleka shuleni.
It is better to bring them, to put them in school.
Mipango kama hii inanuia kukabiliana na unyanyapaa unaowakumba viziwi katika kutafuta ajira. Kwa watoto walio na ulemavu wa kutosikia, mipango kama hii ni fursa kwao kupata haki ya elimu, na sio tu elimu ya darasani, bali pia ujuzi katika ushonaji na elimu nyingine ya kiufundi. Lengo ni kuwawezesha kubuni kazi binafsi kutokana na kwamba wengi wao hubaguliwa katika maeneo ya kazi na wengine hushindwa kabisa kupata kazi.
All our efforts are geared towards eliminating stigma and discrimination.
Juhudi zetu zote zinalenga kukomesha unyanyapaa na ubaguzi unaowakabili watu wanaoishi na ulemavu wa kutosikia. Mara nyingi watu wenye ulemavu huo wananyimwa ajira kwa sababu tu ya ulemavu, na hilo huwafanya kubaki katika hali duni ya maisha. Hii ndiyo sababu mpango kama huu unawalenga kama mojawapo ya njia ya kuwasaidia kuweza kujiendeleza wenyewe.
Sustain themselves.
Ingawa vikwazo vinaowakumba watoto wenye ulemavu huu bado ni chungu nzima, mipango kama hii inaleta matumaini kwao na kuwafanya kujiamini.